Why so you can just store like your photos ama nini in your gallery kwa simu yako. Si lazima uende juu unajua ukisema you use it to document, but you are putting it out there, wasee wanaweza ona, una get? Na hiyo ni kama ni that's just attention seeking.
Yeah.
Sioni kama.
What do you mean attention seeking?
Hi guys, welcome to the Randomic Podcast. Mazee, it's another episode, episode 3. Hope you guys have had a great week. Mazee, today niko na super guest hapa hivi. Let her introduce herself. Mazee, niaje?
Poa sana.
Hebu jiintroduce mazee. Wasee wanashinda niko na demu gani msupa huyu kwa set mazee leo.
Hi, my name is Tina. Naitwa Miss Mumo on my social media handles. And hey, I'm glad to be at the Random Mic.
Welcome mazee, it's a pleasure mazee.
Asante.
Pia sisi tumebambika kuku hapa hivi, umekuja kututengenezea set.
It's an honor pia kukua hapa, by the way.
Mazee, set inakaa fiti.
You're doing a good job. You're doing a good job.
Thank you.
The past sets nimekuwa nazo. Epic.
Umetuona mazee.
Nimewaona. Mtasumbua. Eh.
Eh, mazee, niaje lakini sasa how was your week? Wiki yako imekuwaje?
My week has been rough. I'll just be honest na wewe. Wiki yangu imekuwa rough, imekuwa na ups and downs. But I'm glad imeisha. Hoping kuona hii wiki mpya inakuja na nini, and I'm hoping ikuja na vitu poa pia na blessings mob.
Mazee, unajua kwanza ni 2024. 24 has just begun mazee.
2024. Does it even feel like 2024?
Mimi kwanza kitu inanistua.
Ehe.
Unajua ni nini?
Ile miaka.
The age that I'm turning this year.
Me too.
Kai!
Tumezeeka.
Wallahi tumezeeka, niko like damn.
Mm.
Huyu ni mimi. Unajua hadi nilikuwa naongea in our last episode, nilikuwa naongea na beshte yangu nikimwambia nilikuwa Ocha.
Eh. Mhm. Mhm.
Alafu like you know the way niko na nieces na nephews ambao ni wakubwa.
Mm, mm, mm.
So like walikuwa wananiambia kila time niko home watu wananiomba credit, wanataka sijui niwabuy nini.
Mm.
Niko like kwani hawa watu hii wananiaje? Nikaanza kukumbuka, unakumbuka hizo times ulikuwanga mless, unaona wasee wa bigi.
Yeah.
Alafu uko like, hey uncle, niokole 20 bob.
Eh. Niokole 20 bob.
Alafu unajua uko in mind,
Na ilikuwa ina stick tu kwa 20 bob, haikuwa inapita hapo.
alafu in mind you are like mazee msee ka huyu haezi kosa do.
Mm. Haiwezi kosa do.
So niko like guy.
Yeah. Funny enough, it's the same conversation nilikuwa na have jana na my friends, eh. Tulikuwa tunasema sisi ni wale maanko na maanti wenye tulikuwa tunaona tukiwa watoi sahii. Whether you're driving, familia yako inakaaje, mnaishi wapi, watoi wanakuanga na they look at that.
Ndio mazee.
The same ulikuwa unaangalia your relatives, wanaangalia the same thing sahi. So, yeah, tuchangamke.
Mazee, anyway, unajua sahii najua mafans wanatuangalia wanashindwa, hey, huyu mdem hapa hivi. Mazee, are you single?
No.
I'm not, I'm doing this for the fans, yani for the audience.
For the fun.
Najua obvious wanataka kujua mazee huyu mdem ako single ama ako taken.
Yeah. I'm taken. I was taken long ago.
Ah. Sorry guys, mazee, sorry mazee.
I was taken long ago. Yeah.
So unasema usislide kwa DM.
Tunaweza kuwa marafiki. We can be friends.
You can be friends.
We can be friends.
With benefits ama inaishia tu friends.
Ina depend ni benefits gani pia. Kama tunaweza saidiana kutengeneza pesa, why not?
So kuna mtu somewhere ama
There has been somebody somewhere.
Okay, speaking on that mazee, what are some of the green flags that you look for in a guy?
Yeah. Wow. Green flags ni mob na ni different depending on different people, because nimekuja kurealize men are wanakwanga very camouflaged depending na wamepata nani. Unajua, sijui how men do this thing, but they can be somebody different to different women.
They can be somebody different.
To different women.
So give me one of your.
Let me give you an instance. For example, your ex was Sheila, okay? And your current girlfriend is Faith. Sawa? The man you were to Sheila when you approached her is not going to be the same man you are to Faith when you're approaching her now.
You think so?
I think so. The tactics change. Yeah, the tactics change. Zina change. Hadi unaweza shangaa. By the if Faith and Sheila could be friends and Faith aulize Sheila, "What kind of guy was this when you met him?" Atakuwa very shocked.
Atashanga this a totally different person.
Atashanga, these are two different people.
It's not the person she was with.
Yeah. Yeah.
Sasa like wewe, just give me an example. What do you look for in a guy? Wewe ukitaka like kuchagua your ideal man to get into a relationship na yeye, like what do you look for in a guy?
Yeah.
Kitu gani unajuanga msee ako na qualities kama this is the type of man I want to be with?
Okay, for me, it has to start with humility. I am into very humble men, by the way, not boys. I said men.
You don't do boys, you do men.
You, I don't do boys. I don't do boys.
Uh-huh.
I look at humility and how generous you are, because I believe even as the relationship grows, it's how humble you can be to be able to survive in that relationship. Because yo, is relationship na mambo more, but my biggest green flag ni how humble and generous you can be.
That's the only one thing yenye unaangalianga, like the biggest.
The biggest. Ni more, we're narrowing them down, but that's the biggest. So what is your biggest
The biggest red flag yenye mimi, oh, green flag, sorry, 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 sorry.
green flag? Hey, red flag zimekuwa mob. Alan, unadate kina nani hao?
Mazee, zi. Okay, the biggest green flags yenye mi huwa na look for in a woman.
Yeah.
Mi kwanza, acha nisikudanganye. Mi mdem kwanza, dem hayuko social media. I don't know, ndo nakushow mimi like dem, na funny thing nimekuwa nikipatana na madem kama hao.
What do you mean? Huh? A generation.
Yes.
I'm in shock, guys.
Okay, it's not like, okay, unajua kuna kukua social media alafu kuna kukua uko active, unajua?
Active. Oh yeah.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa nafikiri unasema kabisa kabisa hana any.
Z like tu mdem ayuko that mdem like she's not that into social media, unajua? Sio mdem anashinda anajipost kila siku juu kwani unatafuta nini huko social media?
But unajua, it doesn't have to be ati mtu akiwa social media kuna attention specific anatafuta. Because personally I'm on social media and I am active in some of the social media platforms and I'm not looking for anybody there. Let me just be like Instagram. For me, Instagram is like a documentary. Unaelewa?
Nakupata.
Like nikiwa na this specific, yes, like unajua nitazeeka, and then siku hizi si ka kitambo venye tulikuwaga na hizi maalbum za home ziko na picha zimejaa.
You just want to document your life hapo ama your, yeah.
Siku hizi tunapiga picha tunaweka social media. So to me, my Instagram stands as my photo album, my documentary type of thing. When I go to other platforms, I'm doing different thing in different platforms. Unaelewa? So haimaanishi ati mtu akiwa active, there's a specific thing anatafuta.
But sijui, but why so you can just store like your photos ama nini in your gallery kwa simu yako. Si lazima uende juu unajua ukisema you use it to document, but you are putting it, like you are putting it out there, wase wanaweza ona, una get? Na hiyo ni kama ni that's just attention seeking.
We?
Sioni kama,
What do you mean attention seeking?
yeah.
Like, da, like, excuse me, hold on. Ebu tufanye hivi. Let's think about it this way. The pictures zenye mi naeka, they are not suggestive. Okay. They are not suggestive. Mimi sijaeka my body on a booty short or anything. I'm not on bikinis. My ass is not out there. What makes you feel I'm also suggestive?
But unajua issue hata kukua social media sana hivyo overly, kukua nikimaanisha like msee uko that active in social media, pia kuna some of the things that you are picking up from there, unajua?
Kama
Si obvious kuna watu una follow huko hivyo.
aki yeah, social media, it's cringe, by the way.
It's not like it's cringe. Unajua nasema kenye namaanisha ni like ukikuwa social media there are things juu una follow wasee fulani, kuna kitu una pick from, na siku hizi most of the things zenye ziko social media ni vitu ziko very toxic, unajua?
Yeah. Uko. Yeah.
Na it's not like mdema akienda huko akienda kupick vitu kama hizo, mi I think kuna a certain way yenye sijui how do I put it,
You don't feel like dem mwenye ako easily influenced na lifestyle na hizo vitu zote ako na low self esteem?
yeah.
Because they feel like if you have high self esteem as a woman, you don't necessarily need to go picking what other people are doing. If you believe in your path, if you believe in your life, sioni reason ya mimi kwenda kuchukua what another person is doing. Yes, I understand that whatever you see is what you feed, but it depends on the grounds of your woman.
Yeah. So it depends with the, okay, but
Because if you're into my social media and what I post on my social media that much, and I'm not being suggestive, I'm not, but I don't even care about how many likes I get personally. I don't care, to Be honest with you. Depending on whatever platform.
But okay, kenye mimi nimesema, unajua ni aje, like it's not like I can't date msee mwenye hayuko social media, but nikipata tu mdem anasema hayuko social media, like it's a green flag.
It's a green flag. Ah, let me respect that.
Okay, another green flag you look for in a guy?
Another green flag I look for in a guy, and it has been always a tick for me, is how much can you go all in? In terms of, and when I say go all in, is because sipendi kupimanishwa. You know that these men will come to you like, I want you. And they go to another woman, they want them. And then now,
Si ni msee anaeka bet mazee, unajua.
ni sawa, ni bet, sikatai. Hata kama kunao, usinishow. Because kunao watu wenye, waneke.
Kwani do they show really?
Let me tell you,
Unless they don't value you that much.
let me tell you, you will definitely know. You know, personally, it depends. Me, I'm going to talk about it. I don't know how it will look, but acts of your love language ina matter a lot. Unaelewa? Take your time to know me. Ukiekelea hizo bet zote mara moja, zitaungua zote. Like, come on. So, wewe uko hapa, unaekelea bet hapa.
Men, we are good at multitasking, mazee.
That's a lie. That's a lie.
Ni ukweli.
That's a lie, Alan. That's a lie.
We are very good at multitasking, mazee.
We are better at multitasking.
Okay. Go on. Tell.
Let me go on. So, usiekelee bet mingi, usahau kutaka kunijua. Unaelewa? Like, I'm here, I met this guy, you're good looking, you look like somebody I could date, da, da, da. And then, all of a sudden, umeanza kukuwa na withdrawal symptoms. Eh?
But maybe unajua msee, ndio uone msee ako na withdrawal symptoms. Maybe pia we kuna venye unajua, by the way, niko na certain question nataka nikuulize, but we'll come back to this.
Yeah.
Like how long should like a talking stage last?
Stage take.
How long should it last? Ama should it take?
The longer the talking stage, the longer the chances of getting bored with this person. The chances inakuwa increasing. But I'm not saying it's bad. You could take however long you want to take, depending on kuna vitu.
Juu unajua, wacha nikushow, ukiona msee maybe ameanza kuboeka pia. Unajua pia sisi guys we are very impatient, unaona?
Yeah.
Juu msee atakuja hapo mazee, mi sitaki unanizungusha hapo, nimekaa hapo 1 month, 2 months, 3 months, sioni progress, unaona?
3 months, yeah. But sasa unajua ina depend pia.
That's why unaona hizo withdrawal whatever.
Mi nasema according to what mi nasema this short time. Unajua si kila dem anapenda kukuwa na machali wengi at the same time. Na kuna wenye wanapenda hivyo, like mi nitadate Alan, nitadate nani na nani na nani, mwenye anakaa kwa pia kukua the top there ndo na yeye, si ndio?
Ndota.
But there's this woman who wants to take their time with a specific person. As in, they want to take their time with this specific person to learn this person better. So mi na take specific time yangu, however long it's going to take. Alafu wewe umekelea bet ka tano.
But unajua
Unajua sasa utanipatia ile attention yenye nafaa kuwa nayo.
nimekwambia we are very good at multitasking. Sasa sisi tutakupea hiyo attention. Ni wewe mwenyewe unajua sasa itategemea na venye wewe tutaona hiyo energy. Ujue pia tunatakanga like the energy you are giving ni energy pia una give back.
Yeah.
So if we don't see that energy ama hiyo reciprocation, that's why unaona msee ana lay back mazee, ako like maybe nijaribu tena hapa hivi. Naenda, I'll go to where it's working for me. Una get?
So that means if the woman wants you to be all in, that's a red flag to you?
It's not a red flag, but unajua inategemea, cheki. Mimi I'm also doing the most. Unaona?
Yeah.
Pia mimi naona mazee like
The most in what terms?
si like da niko hapo hivyo najaribu kukatia, najaribu kuingiza box yangu.
Like,
I'm doing what I can mazee.
unajua shida inakuanga nini? Shida inaingilianga hapa. Wewe, me, I want you to be all in, si ndio? But you're not ready for that step, si ndio? I understand kuna hii kunikatia, kutaka kunijua, like ile unaitwa nani to.
Unajua acha nikwambie, nyinyi mademu huwa mnakuaga tena na ngori fulani. Juu sikia, acha nikushow.
What do you mean? You're always complicating women.
No, it's not like
Hebu sikieni huyu mtu. Women were always the problem.
no, it's not like we're complicating. Unajua ni aje, mimi pia nikikuja hapo hivyo niko na deadline zangu mazee. Mimi nakuja na deadline.
Na si communicate.
Na si tuna na kucommunicate na
That's another green flag for me. You should know how to communicate.
no, unajua acha nikwambie.
Kwani mimi unajua, acha nikushow. At the first time, ile tu first time tu nakuja tunaongea na wewe. That very first time. You'll always know my intention. Na mimi nakuanga na tryigi as much sana kwanza as for me personally nakuanga very intentional. Like from the word go, from day one yani.
Day one. Yeah.
Siekwangi msee wa ku beat around the bush.
Yeah.
So nikikuja mazee nakuja all in na nakwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na sasa nikiona nimefika like nimefika place niko like kwani what can I do more, unaona?
Yeah.
Itabidi sana nitaona tu ah, hapa ni kama sasa haiwezi, unaona? Na mimi nita
Yeah. But see, it means if iko, kama iko hivo, the person you are trying to get to know is not at that space. Unaelewa? So it will be,
lakini najua pia sheki, mi na feel like kuna mademu wengine mnakuanga tu na walls. Ama msee ako na ameweka walls zingine unashindwa. Na unajua hiyo walls maybe zinakuja ni kwa sababu maybe we know there are some girls ama not hata girls, hata people wenye wanakuanga maybe ako na PTSD from the previous like relationship.
but see, yeah. From the previous, yeah.
So akikuja hapa hivi like you're just trying to be nice, nimekuja nimesema.
Unajua, one thing is that all men come with the same tactics, most of them. Unaelewa? Like most of them. Unapata udem, chali mwenye alikuwa naye previous, the ex, was this kind of person, alikuja with all this sweet wadadada, akampatia the world. Within a very short time, it's cut short.
Nyinyi madem kwanza hata basi hamjuangi kile nataka. Mtu akikuwa mzuri sana tena ni red flag.
But so unaona,
Akikuwa tena mtoxic sasa.
ah, what's your green flag?
Okay, mimi pia napenda tu mdem mwenye ako girly.
Oh yeah.
Unajua?
Yeah.
Mi napenda mazee nikiongea na mdem, just a girl who is girly. Una get my point?
Yeah, be the girl.
Be the girl juu kuna madem wengine mazee anataka kuwa pia brother na hiyo haibambangi.
But no, you see, this feminine energy, and it imekuwa a very serious topic kwa the internet recently, yeah?
Yeah. Yeah.
Kila mtu anaongelea, yo, I'm in my feminine world, and for real inakujanga, yo kuja, yo jileta tu. But again, it's how this woman is being treated. Ukimtreat, okay, if you don't take the lead, she will wear the pants.
But acha nikushow, si hata hivyo. Kuna wengine like kuna cheki niaje, kuna mdem fulani like nikaa ako hivyo naturally. From day one umempata tu ana give hiyo bro vibes, unajua? Anakupea tu hizo.
Yeah, but see, meaning place amelelewa, yeye ndo amekuanga amelelewa kwa setup ya maboys. So unapata si ati haezi carry the feminine energy, but place ametoka background yenye wao ni machali wengi, so she had to blend into that. And probably her as a girl she was not prioritized. Like, unajua wewe ni dame, unafaa akatreatiwa kama kasichana, alitreatiwa tu like all the rest of the boys.
Okay. Na kuget pia acha nikupea another like green flag that mi napenda pia mdem ana daddy issues.
Yeah. We? Oh wow. Akigai. Ouch. Like, yeah.
Una get? Eh, pia tu mdem tu ana daddy issues mazee. Dem tu ame grow up in a well off family.
In a well off set.
Yes.
You see, at least unaenda kwa market ukijua nini unatafuta.
Eh, mazee.
But again, it doesn't mean that mademu amelelewa in a half, let me use the half, or they're raised by single moms, that wote ni wabaya, by the way. That these who have been raised very well, that they could customize themselves to what you want. But okay, that's your green flag. We won't nini on it too much.
Do you have any other you want to add on?
Yes, definitely you need to be a family man.
What do you mean by family man? Do I have like do
You need, bro, wewe unaingianga kwa nyumba saa 9, saa 1 umetoka. You don't even remember the last time you spent time, leave alone this girlfriend. You spend time with your mom or your family. You don't even care calling them. Like it means, it says a lot about who you are. It says, manze we bora tu nimeingia mtaani, hii story imesonga songa, umenimarry. We ukiingiaga 3, ukitoka 5 a.m. in the morning, you're okay with it. So you need to be somebody very, very, nitasema aje, responsible. You need to be a very responsible person, even in terms of your finances, in terms of how you handle things. Isikwage tu we ni ule mse mwenye kitu ina happen usharuka kunini. To me, I like a man who takes their time to think through stuff.
Mwenye ako na plan.
Yes, let me see, even if leo hatuna do, hatuja
I hope you guys mazee mna take notes mazee. I hope the audience mazee mna take notes. Mnaona mazee?
yeah, even if you don't have anything by now, naona your intention to grow, your intention to save.
Ah.
Unajua kuna watu wenye mse, even if you're as they're as poor as however they are, hata kama hawana anything, wako na hiyo plan ya nimepata thao leo ama nimepata so tano leo, I'm gonna save 100 shillings, 400 is gonna do this and this and this, you understand? So yeah.
Na msee akikukatia na akona do, is that a green flag for you? Kama niko na pesa.
Na kona do, let me be honest na nyinyi, to be honest, it's a temptation. It's not a green flag. It's a temptation.
It's a temptation. It's not a green flag.
It's not a green flag. Money covers a lot.
Ah.
By the way, madem wengi wo husema, yeah, it's a green flag because you're gonna be taken care of and but it covers easy red flags mob sana. Wewe unaanza kuangalia,
But unajua pia najua as a woman mazee pia unataka hiyo security.
yeah.
So having a stable guy mwenye ako na cash pia najua
Yes. Yes, it's a temptation.
it's not a green flag.
It's not a green flag. It's a temptation. Because huu mtu anaweza kuwa amejicover na hii do.
But ana morals.
Anakugonga, yeye usiku anakupiga, asubuhi anakupandisha flight ya Dubai. You see, it's a cover up. Money is a cover up of a lot of things. So it's good uangalie, utoe do kwanza from all these things. And I mean, nitaongea tu ka the person I am. Mi sitadanganya madem ama nitaanza kuambia madem vitu ndio wasikize. But again, it's going to help you ukika, yes, anakupeleka hizi vitu zote, but learn about tick tu vitu kidogo kidogo.
Okay. Mimi pia another green flag yenye huwa na look out for in a woman pia ni the type of friends, by the way.
Yeah. For real.
Yeah, the type of friends.
Yeah.
Unajua juu unapata mdem kama mdem mazee ako na mafriends tu wengine crazy, niko like kai.
Whew.
Juu unajua wanasemanga mazee birds of the same feather.
Flock together. There's no lie.
Yeah, that's like, sasa kama mabeshte wake bado naona wanafanya some whole shit mazee, nitajua, ah, this is not the kind of person I want to be.
That's not a lie. Yeah. But I believe hii generation yenyu, hii generation imekam siku hizi, especially people who are not married, they tend to overlook hizi vitu zote. Because angalia sahi,
But unajua ukioverlook, unless you guys are not looking for like a serious relationship, unajua?
but I'm just trying to say, wanaume waliacha kuprioritize good women. Yes, you guys stopped prioritizing good family women.
What do you mean?
You started prioritizing whatever you're prioritizing right now.
It's not like we started.
Because dem anakaa poa.
Ni venye unajua pia mademu wengi mazee mmekuwa hivyo, like mademu wengi wako tu wako spoiled mazee.
So mnaenda kutafuta madem kwa clubs nini nini. You're not looking for them anymore in good homesteads. Mtu ametoka kwao unamchukua kwao. Mnatafuta madem just anyhowly.
Na where do we find those women basi?
Yeah, that's the question. Where do you find those women?
Where do we find those women? Juu sasa sisi hatuoni hao ni madem tunapatana nao na hao unasema we find them in clubs, tunapatana nao wapi?
Eh?
Unajua kitambo ile culture. Unajua mimi by the way, nakumbuka way back.
Na sisemi clubs ni mbaya, sijasema clubs ni mbaya because I also party, but I'm just trying to say good women are found in good places.
Yeah, it's not, yeah. Yeah.
Na sisemi ni venye tu unaweza, si lazima kwanza achana na church, toa church kwa story.
Sasa wapi church? So okay, but nilikuwa nasema tu hivi mimi like unacheki ni aje mabeshte wenye mdem ako nao, by the way, they really matter.
Yeah.
Juu unajua unapata mdem like ako tu na mabeshte wengine like ah, huko hapana. Juu mdem atajifanya muinnocent lini, lakini nikiangalia tu mabeshte yake niona mabeshte yake wanafanya tu some crazy stuff yenye mimi si like I don't nini, najua tu huyu we can't go anywhere.
Yeah. You can't go anywhere.
Yeah, so but again what?
But again, I feel like we are in a very FTT generation, generation yenye tuliacha kuprioritize green flags and red flags zimekuwa more of green flags.
Yeah. Society ama yeah, generation.
Inakuwa hii topic inakuwa very complex depending on different people, because kama my green flag kwa mtu mwingine ni red flags na ni absolute 100% red.
Ni red flags, yeah. That's why hadi nimekushow kuna mtu mwingine akiona, kuna madem mwingine wakiona msee tu is moneyed, wanajua huyu ni like it's like a green flag for them.
Yeah. Yeah, for sure.
Unaona?
So for me, as long as number one, as long as you're a peaceful person, when you're humble, you're hardworking, because wacha nisikudanganye, usidanganye mwanaume atoke ajitume, akuwe na plan, anatoka anajituma, anaenda wapi?
Mi by the mi nimesema tu hivi mazee, mi so long as mdem ako tu anajitambua, like Ako na very good friends, unajua friends wenye wako poa, like they are high value friends, unaget?
Yeah. Yeah.
Kama ako na friends wafiti, kama mdem mwenyewe like pia. But then nikuulize swali before you nini.
Niulize.
What's your definition of a baddie?
A baddie. Wow. I don't really know. I feel like it's somebody who is more exposed and I may try all this lifestyle type of thing. Anajua I may try to the recent lifestyle. I feel like, but I don't know, me for real, me sikuangi into this a lot of kujua me, I'm not even a baddie myself, but
Juu unajua na checkingi siku hizi madem. So you don't consider yourself a baddie?
me, I'm a baby girl, by the way.
Okay, unajua mimi by the okay.
Me, I don't know who a baddie is.
Mi na tend kuona like there are so many different ways you can define that.
Eh?
'Cause mimi a baddie to me, mimi ni mdem kwanza anajitambua.
Mm.
Unajua?
Oh, wow.
Yeah, dem amejitambua, dem anajua worth yake, na dem amecreate value for herself.
Okay. Mm-hmm. Mm. Sawa. Are you ready to deal with a baddie?
Yeah, I'm ready, maze.
Okay.
I tick all the boxes, maze.
Yeah. He can deal with you.
Yeah, maze. Sasa kama kuna mabaddie hapo hivyo wana watch, mslide kwa DM, maze.
Slide kwa DM.
My DMs are open, man.
Sawa basi, maybe you need to be a gentleman, but I'm already taken. My man is a gentleman.
Wow, sorry guys, but wamesema DMs ziko open. Msije msi msi msi.
DM iko open. By the way, mimi ikifika ni tunafanya biashara. Ala, utapenda.
So guys, fanyeni ile kitu. So Tina, can you like allow your man to have female friends ama to go out with his female friends?
Yes. Yes. Yeah. Mm. I mean, nishamaliza jibu. Naweza enda.
You don't see a problem with that?
Can I just nimesema yes. Naweza enda.
No.
Anyways, it's ish ish. It's very ish ish. It has its questions pia. Eh? Mi si mind akienda out na madem, but akwe ni madem najua and how we relate with those friends.
Don't you see a problem? Juu unajua mazee kwa maybe hawa madem, you know you don't know how they ended up being friends. Juu kuna wengine maybe they had wako na past, wako na history.
Let me tell you something, Alan. Acha nikwambie kitu. Mimi kama kuna mtu mwenye hafeelingi vibaya juu ya past ya mtu ni mimi. Because I don't feel like I'm involved in your past. It's your choice. It's your choice. If you want to F this thing up, that's your problem. But however you guys ended up being friends, as long as ni mtu unajua, but then let me tell you, kila si rahisi mtu akwambia ukweli yake ya past yake. But people hold so many secrets about their past that we don't know. But me, I don't have a problem. I don't have a problem. Ikwe inaweza kuwa ni dem tumejua for more than 6 years na wamepatana and they have not been seen together ama hawajapatana pamoja, hawajapatana for the past 4 months, and then randomly akwambia, "Ni aje, niko around, can I come see you?" And then they decide, "Ah, see, we go have some drinks." Where's the problem?
Na ama unajitetea hivi juu pia wewe unajua uko na
Me, I go out with gents, by the way. I go out.
And your man is okay with that?
I don't know. I don't really know, but I haven't seen. Yeah, I may raise issues, by the way. I may raise issues. Akaniambia, "Yo, I'm not safe with you doing this, da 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 da."
Juu unajua why a guy can be concerned about that nini?
But
Ni kwa sababu unajua sisi men tunajijua sana.
yeah.
Na like unaweza pata maybe uko na 10 male friends.
No.
So, najaribu tu kusema this is just an example.
Okay.
But 8 out of those 10 male friends wako na motive different sana. Unajua wewe maybe uko too innocent hapo mazee, uko like okay, these are my friends.
Wananidai.
But hao sasa hadi kuna siku mazee, unajua nilikuwa naambia mdemu wangu siku fulani, namwambia cheki, unajua unaniambiaga mazee, wewe uko na hawa madem, hawa maboys ni mabeshte yako. We siku moja wachoche tu mwambie ni aje, nataka kujenga hii stuff, uone ni wangapi watakata.
Nataka kujenga.
Like you want them to test the cookie ama the honey.
Oh yeah, let me be honest with you. I know most si rahisi kukua. Kuna kuanga na hii kitu inaitwa
Sexual tension.
sexual tension. It's there. It's normally there, but kitu yenye mi najua and I feel like ni kitu watu wengi uko ufeel, depending na, according to me, I don't normally nikienda out na msee ama if I have made you a friend, just know you stick at that.
Okay.
And I make it clear with you. And let me be honest, dem akimake it clear na chali, sorry, dem akimake it clear na chali that me, you're my friend and it sticks, I'm married and it sticks at that. Uchali kama alikuwa na motives whatever, ata refrain.
But unacheki ni aje? Wewe hujui machali. Unajua machali, wacha nikwambie. That's why unapata, niko sure there are some guys wenye umewa reject na maybe wamesettle kwa umewatupa hapo kwa friend zone.
Yeah.
True or false?
Yeah, true.
So unajua msee kaa huyu ametulia tu hapo kwa friend zone, lakini yeye bado amejikubali, anasema nimeaccept ni aje kukaa hapa, but in real sense hajakubali kusettle hapo kwa friend.
Then he's a fool.
Sasa utapata msee kama huyo.
We ni fala juu we ni fala kama una nini, una hold hizo feelings zako and all of that.
Sasa ndio nakwambia msee kama huyo anaweza take advantage. Mnaweza enda out, maybe you guys may have a few shots, unajua, na through that msee apate leeway ya kufanya vitu anatakanga kufanya, unaona?
Yeah. Ya kufanya vitu anataka.
So that's why unapataga saa ingine tu tunakuanga concern, like msee ako like, "Z, me I won't allow my woman to go."
Let me ask you a question, eh? Alan, acha nikuulize swali.
Niulize mazee.
How do you expect tuliletwa kwa hii dunia in two genders, and let's talk about the two genders we know, si ndio? Male and female, si ndio?
And the female gender.
How do you expect a person to not to have this other gender friends, eh? And to normally exist in this world?
Ah, unajua, okay. Sikia, issue ni unacheki ni aje. Me, I don't have a problem with that. Kwa sababu mi hata si expect ati relationship ikuwe ni kama ni prison. It's not like you're in prison.
Yeah.
Unaona? But like hata kama una hang out na, but me I don't, sioni kama kuna shida of you having male friends.
Male friends.
But story ya kuhang out kinda is giving
Okay. Is it that kwa akili yako wewe Alan umeweka that wewe ukienda out na madem wewe uko na intention?
No, but vitu zinaweza happen.
Bro. Aki, acha nikuambie something.
Zi
Let me tell you something.
unajua men, unajua acha nikwambie, unaona venye wewe unajua, si you are a girl, you know how women behave na characters zenu.
Yeah. Yeah, I do. I do. Yeah.
So kama mimi pia as a man, I know how men behave, unajua. So ukiona nimekuambia kitu, like I know what's going on in that person's mind, unajua.
Yeah. That person's mind. Okay. Let me ask you a question.
Ask maze.
Kwanza umekaa chini ukajiuliza, what is the base of this friendship? It's good pia una have conversations na your woman, anakwambia umse tuna relate in this way, in this way, in this way.
Juu unajua pia na mimi siwezi kataa, juu unajua hata kuna some of the friends enye maybe mdemu wangu ako nao, maybe mimi nilikuja into the picture later after hao wasee wamekuwa hapo.
Wamekuwa wakijuana, si ndio?
Yeah. So
Sasa mi kitu nataka kusema ni the thing is the base of friendships. I'm sure that these ladies who are your friends and what is mutual between you two is nothing existing about tunaweza kulana sometime ama tunaweza kuwa, unaelewa?
But hiyo agenda inaweza kuwa imejificha mahali, unajua iko tu mahali, yes, I show, unajua ni venye umse maybe pia ameona.
Yeah.
Unajua, wacha nikwambie, as a man kuna vitu sisi huona sana, like mnaweza kuwa hapa niko like, ah, hapa niko sure kuna 1 2 3 things nikiweza fanya nitajengwa.
Uh-huh.
So I'm not there basically ati kwa sababu tu nataka tu ati hiyo ubeshe nimesettle for that.
Okay.
Niko like hapana, ama huu niko tu na ngoja tu huyo msee, huyo ninja, kama najua maybe uko na msee, na ngoja tu msee afumble tu kidogo hivi na mimi niingie, unaona?
Kidogo we uingie.
So there are different motives to this shit.
Sa unaona, that is, unaona sasa
Na sasa that's why as a man huwa tunajua tukiwa us as men, yani huwa tunajuanga, tunakuanga hiyo kitu inakuanga tuko like hapana, hawa wasee wanakuanga wamehover around this girl.
I feel like acha nikwambie something about mimi I have my friendships na si more by the in my circle, hata sidhani wamefika mabeshte wanne.
It's not like but the guy friends, like male friends.
Guy friends, I don't even have more than two. Okay, let's say two, because
Sasa unajua heri wewe mazee, kuna mademu mwingine out here mazee, msee ako na mabeshte kuniliko.
so mimi
Mi as a man ndio nafaa nikuwe hata na male friends wengi, lakini unapata mdemu wangu ndo ako na mabeshte maboy wengi.
unaona sasa hiyo ni red flag. Hiyo sasa ni red flag.
Hiyo ni red flag.
But sasa mimi niko na consistent friends by the end. Let me tell you, mimi kucut off wase si, it doesn't take me 30 seconds to cut you off.
Sasa niko sure hadi this new year umecut off wasee mbaya sana.
This new year mi sija cut off because sija cut off juu sina wa kucut off, sina mabeshte wengi.
Unajua these are the guys, unajua wale wasee. Oh,
I don't have a circle of friends. I just have a dot of friends, like a dot hivi. So mimi
I thought, sorry, I thought you were those guys. Unajua wale ikifikanga New Year's nasikia mazee, mimi I'm going to cut off people man.
no, hata let me tell, I'm not even worried about my friends anymore because me, if you're my friend, nataka kuona venye unafikiria, unaona, because I come to believe nikiwa hii kitu ya mabeshte 10, 15 ni kitu nilifanya nikiwa 18, 19, 17 huko.
Okay. So you just want like to have a small circle, a very genuine
Yo, sahi I want to have and a very beneficial circle.
circle.
Hakuna haja uko na mabeshte maboy ka 15 na hawakusaidii, unaelewa?
Yeah, I get you. But hamsaidiani.
We kwa tu na uboys moja unajua, hey, this guy is my friend, na if I'm to go down, this friend of mine will go down with me. Unaelewa? Huyu ni mtu ana understand u manzi ako na chali, unaelewa? In case of anything, chali yake ataniuliza mimi, we ulikuwa na manzi yangu, nini limhappenia? Unaelewa? There's that part. That's how genuine I like my circle to be. That if today you come and ask my friend, my best friend, what happened to Tina, atakwambia blah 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 happened to her. So me, I don't exist in selfish ama in kuna ubeshe tu ufala. Me, I don't exist in
So we umesema you don't have any problem with your guy having friends so long as,
because if it's a new babe, unajua kuna hao tu babe tunakujanga tu, tumetokea sijui wapi, me I'll be very concerned, unaelewa?
si ndio, aujui ametokea sijui wapi, yeah.
But I know and I can tell personally, I can tell we unaweza jua chali anataka manzi yako, si ndio?
Si ndio? That's why nimekushow ukiona boy ako concerned ataki maybe uende out na this person.
Exactly, yeah.
Ni venye sisi tumekwambia huwa tunajua venye wasee wana think. Ni kama tu wewe venye unaweza kuwa out na boy wako ama your guy.
Sasa
Like unaweza tell tu huyu dem kuna venye anataka. Unakuwa na kale ka intuition fulani unakasikiaga. So it's just the same na pia sisi. So ukiona msee anakuambia hivyo, si ati ni msee ni fala.
So naelewa. So there's this new friendships that normally come up, and some of them are for the better, by the I'll be honest with you.
Yeah.
Si ubeshte zote zinakujanga for the worse.
Yeah, for sure.
So if at all wewe uko na this you have a girlfriend and then there's this kanew babe kamekuja tu kanataka sijui, bro, eka udem kando, let's learn this babe together. Unaelewa anataka nini, intention, is she comfortable to sit around me as the woman? Are you comfortable? Nianza kuona una act fishy, me I'll ask you, what is your intention? Unataka nini na mtu wangu? But if you're comfortable for us to sit down at the same table and talk.
Juu hadi mimi na feel like sasa unajua mkikuwa kwa relationship it's better mimi ni kuintroduce kwa mafriends wangu, wewe pia uniintroduce kwa friends wako.
So in short, unataka kuniambia your mama is not going out with a gent?
Okay, sahii sina mama, but it's not like mi by the mi huitikia juu inategemea like kama ni msee nimekuwa nikijua na alinishow before, like walijuana before me I don't have any issue.
Does it mean your babe doesn't make new friends now that you're married?
She can make new friends, but see,
They have to be female?
no, they don't have to be female, but sasa I hope na hope pia like atakuja ani introduce to these friends.
Oh, that's so fine.
Isikuwe tu mimi nijue tu.
Sasa shida inakuanga hapa, hata kuintroduce, because na wewe ushamuonyesha intention zako. Du hivi, wewe nitakuintroduce kwa beshte yangu anze kucause vurugu ama anze kumuonyesha si mtu wa maana.
I don't.
Men can let me tell you, you people are not really nice people.
Sasa why nakwambia sasa you are doing that behind my back.
It's not behind your back. I'll tell you. And let me tell you, you can always be ready to introduce somebody, even to your wife. Don't make it ati tumeanza kudate this first week, alafu wewe na hiyo low thinking capacity yako unaenda kuintroduce mama kwa udem.
Like hebu come again, sijakupata.
How soon is it that mtu anafaa kuintroduce beshte yake kwako?
Kama okay, kama we are already dating. Like kama the first time you guys maybe mmehang out, sinafaa kuja uniambie ni aje babe, ama unipigie uniambie I'm hanging out with so and so.
Yeah, but I'm talking about physical introduction.
I don't know, ifai kuwa na timeline. So yenye ata feel tu.
Sasa atafeel, si ndio? So hiyo inakuanga issue kwa nini ina mademo kuinsecure kuintroduce their male friends to their guys. Unaona hiyo already, hiyo kitu umeniambia sahi ati we already know the intention. Unaelewa? Hata mi unaniweka in self doubt ya umse. Unaelewa? So you're putting me in this position, I'm getting to learn this person better. Una understand? And I'll be honest with you, si mademu wote watakuwa ready kuambia uchali no.
Nakupata.
This cannot happen. And that is where all this insecurity ina come in. Dem anaambiwa, "Hey, mi nakudai wewe na wewe uko umemweka mangumi jana usiku, umemfanya kafeel sijui aje useless." She definitely is going to give this guy. So before you release your woman to the world ama you let her go away, you just ensure umefanya everything as a man. Akitoka huko nje, there's nothing.